Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSPY TV, niweze kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022. Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari ya kwanza inapatikana kwenye ukurasa namba 23, inasema makandarasi wa maji walalamika malipo kuchelewa, ni huko mkoani Dodoma. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4 na namba 5, inasema bajeti ya shilingi trilioni 41, vipaumbele ni vitano: nyongeza ya mishahara, upandaji madaraja, watumishi kutazamwa. Samia achia ajira mpya 2100 TRA, madini ya beba uchumi. Kwenye hii kurasa namba 4 namba 5 utapata hii taarifa na kiundani zaidi utapata kuhusu afya, mishahara, sensa na viwanda kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine ni kwenye ukurasa namba 3 inasema Mbowe abadili misimamo ya Chadema na NCCR. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 5 inasema kodi biashara za mitandaoni za zua mjadala. Habari nyingine ni kwenye kurasa pia namba 5 kwenye gazeti hili la Mwananchi inasema sakata Morogoro hifadhi sakata mgogoro hifadhi ya Ngorongoro. Majaliwa amesema wanasiasa acheni tuongee na wananchi wetu. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo, habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 9 inasema wanajeshi wa anga Marekani wapelekwa huko Polandi. Kwenye kurasa namba 12 kuna habari inasema mfahamu gwiji wa taarabu Mukrim Hamadi. Habari zaidi shika gazeti lako la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi uweze kupata taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba wanafunzi waliokatisha masomo Kaskazini A wapewa msaada. Habari zaidi pia ni kwenye kurasa za ndani ya gazeti hili hili la Zanzibar Leo, unaweza ukaisoma hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Othman aitaka jamii isimamie kuondoa maovu, pia ni kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine iko kwenye ukurasa namba 3 inasema kwamba Dr. Mwinyi amesema uhaba wa maji tishio Afrika, waagiza wataalamu wasaidie ufumbuzi. Habari kubwa nyingine inasema wananchi watoa maoni mabadiliko baraza la mawaziri huko Zanzibar. Habari nyingine ni Dr. Mwigulu atoa mwelekeo wa bajeti 2022 mpaka 2023 ni kwenye ukurasa namba 3 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo, unaweza ukapata hii taarifa kiundani zaidi. Shika hili gazeti uweze kusoma hizi taarifa zote kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti, kata kiwa michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema kwamba vichwa 9 vya jeuri Yanga SC ni Chiko na Faisal wawasha mitambo. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine anasema Yanga watacheza na KMC siku ya Machi 19 saa 1 usiku kwa Mkapa. Habari nyingine ni kuhusu mechi ya Brighton na Liverpool itacheza leo Jumamosi saa 3:30 usiku. Habari kubwa nyingine inasema Simba na RS Berkane siku ya Jumapili saa 10 jioni pale uwanjani kwa Mkapa. 35,000 ni idadi ya mashabiki ambao wanatajiriwa kuja pale uwanjani. Habari kubwa inasema hili game limeisha. Ili tizi kambini sio mchezo, mastaa wa aidi soka burudani, hao ni mastaa wa Simba. Habari kubwa nyingine ni ligi inasema Mbeya City itacheza na Kagera saa 8 mchana siku ya leo, na Coastal Union pia itacheza na Ruvu Shooting siku ya leo Jumamosi saa 10 jioni. Habari kubwa nyingine ni kwenye ukurasa namba 12 na namba 13 tunasema kwamba Edo Kumwembe na Mpapaso wa Bwire ndani. Habari zaidi ni kwenye kurasa yako za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba huko Chelsea kimeumana mwanangu, Chelsea na Newcastle watacheza siku ya kesho Jumapili saa 5 saa 11 jioni. Habari zaidi unashika tu gazeti hili la Mwanaspoti, unaweza kuisoma kiundani kwa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 4 inasema serikali yashusha neema kwa wakazi huko Ngorongoro. Habari zaidi unaweza kuisoma kiundani zaidi. Habari nyingine kwenye namba 19 kwenye gazeti hili la Uhuru inasema Jeni mjasiriamali aliyevuna pesa kupitia nguo za batiki.
Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima inasema mwelekeo wa 2022 mpaka 2023 bajeti ya viwanda, shilingi trilioni 41 ni fedha za makusanyo na matumizi na trilioni 25.5 ni fedha zilizotengwa matumizi ya kawaida. Habari zaidi some kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti hili hili la Uhuru inasema yataja vipaumbele vitano kuinua uchumi. Shika gazeti la Uhuru uweze kupata hizi taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 5, inasema Dr. Kijazi aanika mafanikio TMA. Habari nyingine ni Rais Samia aongoza kikao kamati kuu. Shika gazeti hili uweze kusoma hizi habari na uweze kupata taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza ni kwenye kurasa namba 3 inasema PM azionya NGO uchochezi migogoro hifadhi huko Ngorongoro. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 25 ni Pogba Man United mambo ni magumu. Habari zaidi ni kwenye kurasa hiyo hiyo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine inasema bajeti 2022 mpaka 2023 watumishi kuongezewa mshahara. Makandarasi nao wakumbukwa. Serikali yapanga kukusanya na kutumia trilioni 41.06. Endelea kwenye kurasa namba 2 uweze kuisoma hii habari kiundani zaidi. Wanasema vikwazo wanasema vyanzo vya mapato ni ya ndani ya trilioni 28.69. Msaada wa mikopo ni nafuu na trilioni 4.15. Mikopo ya ndani ni trilioni 5.35. Mikopo ya nje ni trilioni 2.85. Na matumizi ni kwamba nyongeza ya mishahara itakuwa imetoka trilioni 9.74. Malipo ya deni la serikali ni trilioni 11.30. Matumizi mengine yayo ni trilioni 4.49. Miradi ya maendeleo itatolewa trilioni 15.52 na mikopo ya elimu ya juu itatolewa bilioni 558. Shika gazeti la Nipashe uweze kusoma hizi taarifa vizuri. Habari kubwa nyingine ni kwenye kurasa namba 3 nasema kitendawili ujenzi wa stendi ya Mwenge chateguliwa. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 2 nasema Show ashauri serikali kusaidia chakula kaya 3700 huko kwa wafugaji. Habari zaidi shika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya michezo nasema Pablo afunguka Simba kwamba imetimia kwenye hiyo siku ya mechi, siku ya kesho inapoenda kucheza na RS Berkane kutoka Morocco Uarabuni. Kurasa namba 24 kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikishika gazeti la michezo ni gazeti la Champion. Habari ya kwanza inasema kwa kikosi hiki Waarabu watashangaa, kama unavyoona kikosi kimepangwa hapo kwenye habari picha na kocha wa Simba akiwa anafurahia kocha Pablo. Habari inaendelea kusema kwamba Pablo awabadilisha mbinu, aja na mifumo miwili, hiyo ni Simba versus Berkane kwenye hiyo mechi ambayo ni siku ya kesho saa 10 jioni. Mabosi wamaliza show watenga milioni 150. Habari zaidi shika gazeti la Champion uweze kusoma taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine anasema kwamba kisa cha wa Morocco, Sakho na Morrison wapewa majukumu ya chama kwenye hiyo timu ya Simba siku hiyo ya hiyo mechi. Habari nyingine anasema Saido ya mkuta atupwa nje wiki 3 kwenye timu yao hii ya Yanga. Mayele akutana na Berkane usiku awapa mbinu za kuiua Simba. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Champion, unaweza kupata hii habari ya kuhusu Mayele kukutana na Berkane usiku na kuwapa mbinu za kuwaua Simba siku ya kesho kwenye mechi yao. Habari nyingine ni kuhusu mechi za hii ligi inayoendelea. Ni ligi hii inaanza mechi siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya leo saa 9:30 mchana itacheza Brighton na Liverpool, na saa 2:30 usiku itacheza Manchester United na Tottenham. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza nasema serikali yatenga hekari 400,000 kwa watakaohama kule Ngorongoro. Serikali yapendekeza bajeti ijayo iwe trilioni 41, ni ongezeko la asilimia 8.1 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka huu ya trilioni 37.9. Nyongeza ya mishahara, upandishaji wa madaraja na ajira mpya zatajwa sababu ongezeko hilo. Asilimia 69.9 ya bajeti hiyo ni mapato ya ndani. TRA kupewa jukumu la kukusanya trilioni 24.1 kutoka trilioni 21.7 za sasa. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4, kuna taarifa zaidi na inaendelea kusema kwamba waziri mkuu asema serikali itasimamia kidete kuitekeleza. Isome vizuri kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema serikali yaokoa bilioni 236 ikishinda mashauri 451. Habari zaidi pia ni kwenye gazeti hili la Jamvi ndani ya kurasa zake za ndani. Habari nyingine inasema kwamba vilabu vitatu Hispania mbioni kuitangaza Tanzania. Habari zaidi pia unaipata kwenye hili gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba tunapambana na wanaofanya mauaji ya wazee. Haya ni maelekezo na ni maneno ya Dr. Gwajima, waziri wa afya. Habari zaidi, endelea kusubscribe uweze kupata kiundani zaidi stori na habari zinazorejea nchini Tanzania na nje.